Lakini katika hili la miradi, mheshimiwa, kuna miradi ambayo inaonekana ni kama inasuasua kwa sababu Watanzania waliahidiwa kwamba itakamilika. Kwa mfano mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ahadi ambayo ilitolewa ilikuwa ni mwezi Juni 2022, ilikafika ule muda ikasogezwa mbele tena, imesogezwa mbele tena, na imekuwa hivyo hivyo hata kwa mradi mwingine kama SGR. Naizungumzia hii ni miradi miwili tu ya mfano, kwa sababu ndio miradi mikubwa kuliko mingine yote kwa sasa. Bado hivi tunavyozungumza haijakamilika na kufanya kazi kama ambavyo Watanzania wamekuwa wakitarajia. Nini kauli ya chama kuhusu hili?
Mi niseme tu kwamba ukifuatilia miradi hiyo uliyosema ndio bwawa la Mwalimu, mi niseme tu kwanza Rais Samia Suluhu alikuta lile bwawa likiwa katika asilimia ndogo sana, lakini leo kila mmoja anaona limefika asilimia zaidi ya 86 kutoka asilimia sijui alikuta si 30. Kwa hiyo kuna kazi kubwa imefanyika, na unapotekeleza mradi mkandarasi anaweza kukutana na changamoto fulani, akasema basi naomba extension. Kwa hiyo mi niseme tu hakujawa na changamoto au ucheleweshaji wa makusudi au uzembe wa serikali. Ni kwamba nia ya kutekeleza iko pale pale, na ndio maana tunaona kila mmoja anaona bwawa la Mwalimu hatua kubwa iliyopigwa, na ahadi ni kuona kwamba tunaingia katika uchaguzi ikiwa mradi umekamilika. Lakini ukiongelea SGR, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hapa, nimefika hapa 21 wakati Mheshimiwa Rais anaingia, utekelezaji wake wa kipande hiki cha Dar es Salaam Morogoro ilikuwa bado kidogo sana, lakini amepeleka fedha nyingi. Sasa mmeona treni imefanywa majaribio, lakini ameongeza miradi mingine kwamba Dodoma kwenda paka Tabora, Tabora kule unaenda paka Isaka, mimi nilikuwa Mwanza huko kuna kazi kubwa inafanyika. Kwa hiyo sio tu miradi ambayo aliikuta, lakini pia na ameongeza miradi mingine. Mimi kwa nina uhakika mkubwa kwamba miradi uliyoitaja itakamilika. Lakini pia ipo miradi mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, daraja la Kigongo Busisi ni daraja la 6 kwa urefu Afrika. Mimi nilikuta pale ilikuwa asilimia 19 20, lakini mpaka naondoka juzi ni zaidi ya asilimia 87. Na linatumia fedha za ndani. Kulikuwa na meli kubwa hapa kazi tu, nimeondoka inafanywa majaribio. Vitu ambavyo watu waliamini kabisa kwamba havitoweza kukamilika, havitoendelezwa. Kwa hiyo yapo miradi mengi makubwa, na ndio maana unaona kutokana na kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais, sasa unaweza kusikia watu wamechanganyikiwa huko, kwa sababu sasa hawatokuwa na jambo lolote la kugusa kwamba hili halijafanyika, lakini mambo makubwa yamefanyika, na ndio maana tunapata hii homa inayotokea sasa hivi.